Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa APC TV, karibu katika magazeti ya leo tarehe 12 mwezi wa 9 2020. Na kwa kuanza, naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. CCM sasa kijiji kwa kijiji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Vyama sita vyakiri kampeni kusuasua, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Elimu ya falsafa kujitegemea yaja, na habari hii inapatikana kiundani katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, upinzani wameishiwa pumzi, asema Polepole, washindwa kumwaga sera na kuanza kubwabwaja. Siku 10 za mwanzo zaonyesha mgombea urais CCM atashinda kwa asilimia 85. Na habari unaipata kiundani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Pumzika Jaji Mark Bowman, mwanasheria wa kwanza mzalendo nchini na Afrika. Habari hii pia unapata kiundani katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kuu iliyopewa kipaumbele, hesabu za ushindi. Polepole atoa tathmini kama uchaguzi ungefanyika sasa, Magufuli angeshinda kwa asilimia 85. Lissu awataka watu wa Morogoro kutafakari. Habari hii unaipata kiundani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Maalim Seif avuka kigingi cha kuwania urais Zanzibar, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Na katika gazeti la Mwananchi Tanzania, Lissu ageukia viwanda, ahidi kufufua viwanda vilivyokufa kuuzwa ili vitoe ajira kwa wananchi, ataja kuongeza mishahara kwa watumishi kwa mujibu wa sheria. Na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Wasafi FM yafungiwa kutangaza siku 7, wanafunzi 28 wapata mimba likizo ya COVID-19. Na habari kiundani kabisa unaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwananchi. CCM yaeleza mikakati yake ya ushindi Oktoba. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Kubenea amwaga chozi akiachiwa kwa dhamana. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Mchungaji TAKUKURU mbaroni tuhuma za rushwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. CCM yajivunia kufanya kampeni za kisayansi, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Magufuli hakamatiki. Utafiti wa kisayansi wathibitisha kama kura zikipigwa sasa ushindi ni asilimia 85, huku mgombea mmoja akitoweka baada ya maji kumfika shingoni. Na habari inapatikana kiundani katika ukurasa wa 2. CCM Zanzibar kuwasha moto wa kampeni zake leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Na katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, hii ndiyo siri ya jezi mpya Yanga. Simba Mtibwa 7 hizo, Konde Boy Mugalu Wawa wote ndani. Mwalimu Kashasha sasa atabiri mfungaji bora. Dili 10 za moto zinazosubiriwa ligi kuu England. Na kwa undani wa habari hizi unaweza kujipatia nakala ya gazeti lako. Mimi naitwa Emmanuel Kimaro, nikutakie asubuhi njema.